Na hasa ikifikia wakati mumezaa na mna watoto wakubwa, hata wadogo, wataenda wapi hawa watoto? Wewe umeolewa na jamaa hataki watoto, na mimi nami nimeoa mwingine, nimemleta pale, jeuri, akitaki hata mamangu itakubali watoto. Bwana wewe, stories hizi zako na mama yako bwana, usiniletee bwana. Kila mara mama mama, au utamletea mtoto ambaye ana mamake yuko kwa mume ameolewa huko. Kwa hiyo mtoto anakuwa anatatizika. Mama akimchukua kule, jamaa jeuri, nasema mimi nitalisha watu ambao wana baba zao hawa bwana wewe. Niambie, mtoto atakuwa kwenye raha kweli? Hai kwenye raha. Wewe nao umeleta ule binti anakuambia bwana, mimi si mambo ya ulezi yani nimechoka nao bwana. Mtoto anapigwa mpira kule hivi huku hivi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wasulhu khairun, kusuluhishana nyinyi na muiendelezeshe ndoa yenu ni bora zaidi kwenu nyinyi na kwa hawa ambao nyinyi mmewazaa. Leo watoto wako mikononi mwa baba na mama, haswa waliowazaa. Balaa ndiyo tunaiona leo, watoto hawasikii mpaka ukazane, ufunge kikoi sawa sawa, ndio malezi yaende sawa. Leo utakwenda kumwachia mtu mtoto wako, atamlea vipi? Lazima tutulizisheni bongo zetu na tukae na wake zetu. Hata umemwacha umeenda kutafuta mwingine, tabia ni hizo hizo. Mwanzo waweza ruka hapo, umepazoea, ukenda kanyaga ile live wire. Sasa wewe ukaa utoki bila ruhusa, huo mshahara wote wautoa hapo, ambao hizi zako za tikiti tunaotumia vizuri ha? Tumia vizuri, zikiisha hizo utaenda na mguu, na ulikimbia kule ambako usema yule jeuri. Kwa hiyo subra,